Yangu naona Douglas Kanja hata kama hajaapishwa hajafanya kazi, naona kwa maono yangu, kwa maono, na usiseme tena nimewekwa kwa mfuko, kwa sababu mjadala nikikuja kwa flow lazima tuongee venye iko. Douglas Kanja, maandamano ambayo imekuwa ya Gen Z ya mwisho, ile mbinu alitumia ni mzuri sana. Aliweka roadblock kila mahali na gari nakaguliwa. Mkipatikana wanaume 6 kwa gari, police station. Wanaume 10 police station. Kanja, Douglas Kanja, kulingana na pia nimesikia sijui alikuwa JSU ama alikuwa wapi. JSU. Kulingana na sheria ya JSU amekuja hapa polisi. Ninaona polisi saa hii watafurahia. Saa hii polisi unajua wameongezwa pesa kidogo. Wanakula siku hizi ugali na omena. Saa hii walikuwa wanakula na sukuma. Saa hii wanakula ugali omena.
Kila siku walikuwa wanakula sukuma.
Kila siku walikuwa wanakula ugali sukuma. Saa hii polisi wanakula ugali omena, alafu walikuwa wanachomewa chapati. Saa hii polisi wanakula ugali chapati mandondo ya 10. So venye Kanja ameingia pale, polisi watafurahia na wataongezwa kitu kidogo. Na mimi nataka niambie Mr. Ruto, umeongeza polisi pesa, lakini tena anakata yote. Mimi na propose polisi asikatwe pesa, hata polisi hafai kutoa taxi katika nchi yetu ya Kenya. Alafu Mr. Moshi amekosa kuelewa ya kwamba pesa ikiwa mingi kwa nchi inakosa value. Hatutaki pesa mingi Kenya. Mimi sijasoma lakini niko na akili. Pesa ikiwa mingi, Omoshi sasa ako na akili gani?
Kushinda Moshi.
Kama anasema pesa ikuwe mingi. Mr. Speaker, ukienda hapa Uganda, ukienda hapa tu Uganda, majirani wetu, pesa yao ni mingi mpaka haina value. Wanakimbianga huko wanakuja hapa Kenya. So mimi naambia Ruto, hata kama umepea Germany kutengeneza pesa, wasitengeneze pesa excess. Kama tuko kwa mfano tuko milioni 52, waunde milioni 42. Ikuwe chini. Tusiwe milioni 52 na wanaunda pesa milioni 58. Itakuwa imekosa value. Hatutaki pesa yetu ikose value. Tunataka pesa yetu imaintain kukuwa na value. Ukienda nje hata unaheshimika, Mkenya ameingia na uko na pesa yako. Unaona, ukitoka kule nje ukikuja hapa Kenya na pesa unafanyia kitu ya maana. Hatutaki pesa yetu ikose value. Kwa hivyo mahali Omoshi yako mahali popote, usiseme ya kwamba unahitaji pesa kwa wingi. Don't be a stupid, don't be a useless. Thank you very much.